Kuomba. Kwa mfano, kuna maombi ambayo tumeanza ya kuomba na kufunga siku 21. Kuna wengine wanaomba siku 40, kuna wengine wanaomba siku 14, kuna wengine wanaomba hata siku 7, ni sawa. Lakini ukianza kuomba na uone unaanza kuona Mungu anajibu maombi yako, sio kumaanisha ya kwamba uache kuomba. Kuna watu wanachukua maombi kama dawa. Ushaona wale watu ambao wanaanza kunywa dawa, ameandikiwa dawa ya mwezi mzima, lakini akikunywa dawa siku 3 anaona uchungu umeisha, anawacha. Unaona mwingine ameambiwa anywe asubuhi, mchana na jioni, akishakunywa kidogo tu, kama alikuwa na joto, joto imepungua, anawacha. Hiyo joto kupungua sio kumaanisha umepona, ni kumaanisha kwamba dawa inaanza kufanya kazi. Na ndiyo hiyo dawa ianze kufanya kazi na ifanye kazi vizuri, lazima uimalize yote. Inaitwa full dose. Kama ni dozi ya mwezi mmoja, unamaliza yote, ndio ile quantity na zile compound za kutosha kwa hiyo dawa na composition zinaweza kufanya kazi kulingana na vile daktari alivyokupimia. Maana alijua kile kiwango unahitaji ni cha mwezi mzima au wiki 2 au siku 10 kulingana na ugonjwa wako na kulingana na shida ya mwili. Hivyo ndivyo maombi yalivyo. Kuna watu tukisema tufunge siku 21, wakiona wamefunga siku ya pili ya tatu, Mungu ameanza kujibu maombi yao, wanakatisha maombi, wanaacha maombi na wananyamaza. Hapana, kuona ya kwamba kuna dalili imeanza kuja sio kumaanisha ya kwamba usiombe. Hapana, ni kumaanisha ya kwamba hiyo dawa inafanya kazi, ni kumaanisha maombi yanafanya kazi, uendelee na usitupe dawa. Kwa nyumba za watu wengi kumejaa dawa. Alianza wiki moja akanywa siku 2 akawacha, ama anaambiwa kunywa 2 anakunywa moja, mpaka hiyo underdose. Ya underdose bado haisaidii. Tusiwe na underdose ya maombi. Kulingana na vision yetu ya mwaka huu, tuzidishe maombi hivyo hivyo. Na kuna pia madawa zingine unakunywa unaona kama zinakuharibikia, inakuwa ni side effect ya maybe kama unakunywa dawa unaumwa na tumbo, unakunywa dawa unasikia kizunguzungu, ama unakunywa dawa unaumwa na kichwa, ama unakuwa na blurred vision na huoni vizuri, bado hizo ni side effect. Sio kumaanisha dawa ni mbaya, sio kumaanisha kwamba hiyo dawa haitafanya kazi. Ni side effect ama madhara yanakuja na hiyo dawa. Pia maombi yako na side effect. Kuna wakati unaweza omba, unasikia umeomba, unaumwa na kichwa, unasikia unaomba, maybe unakuwa na ndoto mbaya, unaomba, unachokoza shetani, shetani ndio na yeye unajua ni kama moto ukiongeza mafuta ndio unawaka sana. Tuna maombi ni mafuta, tunaongeza kwa ufalme wa shetani. Ukiomba unaona shetani ameinuka. Wale ambao wanachinja ng'ombe, unajua wakati unachinja ng'ombe au mbuzi, wakati anaenda kukatika ndio ako na nguvu, anarusha mateke. Ukiona shetani amerusha mateke vile umezidi kuomba, hiyo ni side effect ya maombi. Usikatishe, haimaanishi ukatishe, those are side effects. Na hizo side effects hazimaanishi dawa ifanye kazi. Hapana, actually side effect ikija ndio unajua pia hiyo dawa imeingia kwa mwili, maana imetrigger hizo side effects. Kwa hivyo side effects za maombi zisifanye tusiombe. Kuna wakati unaweza omba uone ni kama shida imeescalate. Hiyo kuescalate, hata saa ingine ukinywa dawa ulikuwa mgonjwa, kuna wakati una uko ugonjwa sasa, ukienda piki ndio uanze kushuka, unaongezeka, ai, unashindwa hata hii dawa kweli nilikunywa, kwani nilikunywa nigonjeke sana? Alafu ndio inafika peak yake. Ikifika peak yake na climax yake ndio inaanza kushuka. Side effect za maombi zisifanye ukose kuomba. Unaomba saa ingine una attract matusi, watu wanakutusi, una attract vita. Unajua vile unazidi kupakwa na kukaribia Mungu, ndio maadui wanakuwa wengi. Kwa hivyo wakati Unakaribia Mungu, unaona maadui ni wengi, unatukanwa, unakuwa mocked, unadhihakiwa. Ni side effect za maombi. Side effect za maombi zisizuilie uombe na uombe full dose. Hii full dose 21 days, kama full dose ni 40 days, omba hiyo 40 days full dose. Kama full dose ni 7 days, omba yote full dose. Let me tell you, unapomaliza dose yote ni kama dawa, unaona sasa yale madhara na ile infection imepigwa na kiasi hicho hicho cha dawa, na unasikia mwili umepona. By the grace of God, by the Spirit of God, kwa Roho wa Mungu tunaomba maombi ya full dose na hatutakatisha. Sio kama dawa tunywe moja tuache ati kwa sababu uchungu umepungua. Hapana, tunamaliza full dose kwa neema ya Mungu. It is not by might or by power, it is by the Spirit of the living God. Be anointed, be lifted up, be renewed now and forevermore for prayer in Jesus' mighty name. Amen. Glory to God.